Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Usiku wa leo utakuwa nami Moses Mohamed. Na moja kwa moja katika Mshikemshike Viwanjani tunaanzia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambako wananchi Yanga hii leo wamefufua matumaini ya kuisaka robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika mchezo wa kundi D dhidi ya Medeama kutoka kule Ghana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Furaha ya Yanga imekamilishwa na mabao matatu yaliyofungwa na Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya pamoja naye Kennedy Musonda, ambao na sasa hivi Yanga imefanikiwa kufikisha alama 5 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D, ingawa wapinzani wao Al Ahly pamoja na CR Belouizdad wao bado wana mchezo mmoja mkononi. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amewapongeza wachezaji wao kwa ushindi huo, huku akitamba kwamba wao wameshinda bila kupanga mabeki 7 kama ilivyokuwa kwa watani wao wa jadi Simba Sports Club hapo jana.
Tumepata pointi 3, magoli 3, mpira mwingi na tumewafundisha watu wengine jinsi ya kushinda mechi kwenye Champions League. Magoli mengi ukiwa umepanga mabeki hawa wawili tu, sio unakwenda kushinda mechi umepanga mabeki 8. Huo sio mpira. Mpira ndio wameonyesha Yanga leo. Mabeki wawili tu wakati Dickson Job kijana mdogo na Captain Bakari Mwamnyeto. Kimfumo wa Yanga yao na Kibabage ni mawinga, na ndio maana unaona Pacome na Muda wanaingia ndani. Kwa hiyo tumeshinda mechi leo ya Champions League na mabeki hawa Pwagu na Pwaguzi, mjifunze kushinda mechi ya Champions League, hasa we Pwagu. Mabeki hawapangwi 8, mabeki ni mawili tu, unashinda mechi.
Huo ni utani wa jadi kati ya Simba na Yanga, hivyo maneno ya Ali Kamwe usiyachukue ukaenda kuyatumia popote pale. Wakati huo huo, Ali Kamwe amewapongeza mashabiki wao waliofika uwanjani kwa wingi kuishangilia timu yao ya Yanga licha ya kuwa hii leo ilikuwa ni miongoni mwa siku za kazi.
Angalia Yanga mpira aliocheza hapa, bandika bandua, kila naye toka naye kuangia ni moto. Kwa hiyo nategemea mechi ijayo utafanya vizuri zaidi kuliko hata leo tulichokifanya leo. Nawaambia mashabiki kujitokeza zaidi kwa sababu ukiangalia tayari timu yetu inatupa morali wa kushangilia, wacheza vizuri wote. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wote waweze kujitokeza kuhakikisha tuna support timu yetu ya Yanga Africans.
Tuna imani kwamba tutapita na tuna imani sana. Make tumeona leo mpira mwalimu kachezesha viungo wengi na viungo wetu ni wa viungo wanaofunga. Yaani sisi forward zetu ni viungo. Hatuna ni forward ambaye tumtegemea mmoja. Sisi wote ni wachezaji na huwa wanafunga. Kwa hiyo na imani tutasonga mbele.
Mchezo leo nimeona ulikuwa ni mzuri sana kwa hasa kwa upande wetu, ila kuna makosa tu madogo madogo yametokea kwa baadhi ya wachezaji wetu. Kuna nafasi nyingi sana zimetengenezwa lakini wameshindwa kuzitumia kiufasaha.
Bwana, kwa mimi napenda kwanza kabisa kwanza kumsema kwanza GSM kwa alichokifanya. Kwanza kwa siku ya leo nimefurahi sana. Yaani kiukweli Yanga inanipa raha sana.
Sana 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 mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed ameipendezesha GSM Day kwa maana ya wananchi wengi kuja. Bila yeye pengine tusingekuwa na namba hii kubwa ambayo imekuleta support kubwa kwa wachezaji wetu kupambana leo hii. Ameonyesha mapenzi makubwa, ameingia mfukoni, ametoa fedha yake na amelipa mzunguko. Na wananchi niwapongeze sana, licha ya kuwa ni siku ya kazi, wameacha shughuli zao, wameomba ruksa kwenye makazi yao, wamekuja kujumuika Benjamin Mkapa, tumepata matokeo mazuri. Nawaambia mechi inayofuatia tunacheza na Belouizdad, na kimahesabu pengine mechi hii ndio inaweza ikatupeleka robo finali kama Al Ahly atapata matokeo mazuri dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo mchezo huo kama ikitokea ndio tunatupeleka kwenye robo finali, kama kawaida nitakwenda tena ofisi ya boss kumwambia boss, uilipa mzunguko, sasa hivi tunakuomba wana Yanga lipa yote.
Ali Kamwe huyo akizungumzia mbwembwe baada ya ushindi wa mabao 3-0 hii leo. Sambamba naye mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Alex Ngai kwa niaba ya wajumbe wenzake amewapongeza wachezaji wao kwa kupata ushindi mnono dhidi ya Medeama kutoka kule Ghana.
Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile niwapongeze wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kazi kubwa walioifanya. Tumepata pointi 3 muhimu, sasa hivi tuna pointi 5. Tumeweza kuequalize yale magoli ambayo tulifungwa Algeria. Kwa sasa hivi tumebaki flat, hatuna goli lakini tuna pointi 5. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tulipo tena bado tunaendelea tunasubiria mechi ya CR Belouizdad versus Al Ahly. Nadhani itachezwa Algeria. So kilichopo tunaombea tu matokeo yatakayotokea yoyote yawe rafiki upande wetu, mwisho wa siku tuweze kupata nafasi ya kuweza kuqualify kwenda Hatua inayofuata.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amethibitisha kuikabidhi Yanga shilingi za Kitanzania milioni 15 za goli la mama ambazo ni motisha ya ushindi kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai Tembele amesema wachezaji wa Yanga wameonyesha kiwango bora na wanastahili pongezi.
Ushindi wa leo umetufurahisha sana. Yanga wametutoa kimasomaso, wameshinda mabao 3-0. Ushindi mzuri kabisa, pointi 3 muhimu. Sasa kwenye kundi wana 5, mambo mazuri, lakini muhimu zaidi ni ubora wa timu ambao leo tumeuona. Yanga ni timu nzuri ambayo tuna uhakika itafanya vizuri hata kwenye michezo inayofuata, na hili ndio jambo muhimu. Na mimi nimepewa jukumu la kutembea na begi la mama. Kwa hatua hii kila goli ni shilingi milioni 5, nimewakabidhi shilingi milioni 15, lakini hatua inayofuata ya robo fainali itakuwa ni shilingi milioni 10 kwa goli moja. Mama hana mbambamba, wakishinda tunawapatia mzigo wao hapo hapo. Lakini muhimu, mechi hizi mbili jana na leo hapa Benjamin Mkapa, tumetuma ujumbe Afrika kwamba Tanzania hakuna timu ya mchezo mchezo.
Ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kinathibitisha mpira wetu jinsi ambavyo unaendelea kukua, kwa sababu kama ambavyo jana Simba walishinda, leo Yanga wanashinda, na unaona kabisa kwamba katika kundi D alama waliokuwapo Yanga walikuwa ni alama ya 4, lakini sasa hivi tunavyozungumza, baada ya kupata leo alama 3, Yanga wapo nafasi ya pili, juu wako Al Ahly na hapo wanafuatia Yanga. Unaona, kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwanza kinaonyesha ile yani growth kwamba tunakuwa. Kwa hiyo ni moja kati ya matokeo ambayo kwa kweli tunapongeza benchi la ufundi, lakini pia tunapongeza wachezaji kuingia na strategy sahihi ya kuweza kupata alama 3, na sio tu performance. Yani ndio performance ilikuwa ni high level performance kwa maana ya umiliki wa mpira, kutengeneza zile chances, lakini kupata alama 3 ni mafanikio makubwa kwa sababu home ground advantage ndio kama hii kwamba unapocheza katika uwanja wa nyumbani lazima upate alama 3. Come sun, come rain, kusanya alama 3.
Kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani hivi sasa tuelekee mtaa wa Msimbazi kwa watani wao wa jadi klabu ya soka ya Simba ambayo imesema imefurahishwa na ushindi wa mabao 2-0 iliyopata jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kundi B wa ligi ya mabingwa Afrika mbele ya Wydad Casablanca ya kule Morocco na kufikisha alama 5, hivyo kupanda hadi nafasi ya pili ya msimamo wa kundi hilo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema haikuwa rahisi kwa mnyama kuchukua alama 3 mbele ya timu ngumu ya Wydad Casablanca.
Kinachoendelea ni furaha tu, sherehe zinaendelea Msimbazi, watu tunaendelea kufurahia kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya jana. Kumfunga Wydad goli 2 si jambo jepesi hata kidogo. Ukija kuangalia mara ya mwisho Wydad lini amefungwa goli 2 na amefungwa na nani? Ni Al Ahly pekee ndo huwa na ubavu wa kumfunga Wydad goli 2 na kuendelea. Simba Sports Club tumemfunga Wydad goli 2, sio jambo dogo hata kidogo. Na tulisema hatutamfunga tu Wydad, lakini tutamfunga vibaya. Ndicho ambacho tulipanga kufanya na tumekifanya jana. Kimsingi ni kwamba tumefurahi kama Simba, tunawapongeza wachezaji wetu. Kwanza ni ushindi ambao tulikuwa tunauhitaji kwa sababu ya kufufua matumaini ama kuweka sawa matumaini yetu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tangu tumeanza Champions League tulikuwa hatujapata ushindi. Tuna sare 2, tumefungwa mara moja. Kwa hiyo ilikuwa ni ushindi muhimu mno kwa ajili ya kurejesha imani yetu kwenye Champions League. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi tumeupata. Lakini ushindi dhidi ya nani? Ni ushindi dhidi ya Wydad Casablanca, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika.
Ahmed Ally huyo ambaye katika hatua nyingine amesema sasa wameelekeza nguvu zao katika NBC Premier League, huko watakwenda kukunjua makucha.
Na mechi 3 za ligi kuu ya NBC. Hizi sisi tunazitazama kama ni alama 9 zilizofuatana. Tuna mechi na KMC, tuna mechi na Tabora United, tuna mechi na Mashujaa. Hizi ni alama 9 ambazo zimefuatana. Malengo yetu ni kuzichukua zote alama 9 kama zilivyo. Ni ngumu, KMC ni wagumu, lakini biidhnillah tutakwenda kuwafanya vibaya. Haiwezekani sisi tunamfunga Wydad Casablanca alafu tuje tusumbuliwe na timu kutoka Kinondoni, itakuwa ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo tutamfanya vibaya KMC, tukimalizana na KMC tunakwenda kumfanya vibaya Tabora. Sisi tumepiga mpira mkubwa Marrakesh, tukasumbuliwe Tabora, inawezekana vipi? Sisi tumefanya balaa kubwa pale Botswana, tukasumbuliwe Kigoma, inawezekana vipi?
Kwa hiyo tunakwenda kupeleka pumzi ya moto wa volcano, mwendelezo wake tunaanzia KMC, Tabora, kisha Kigoma, tunachukua alama 9. Baada hapo tunakwenda vacation. Mapinduzi.
Maneno ya majigambo kutoka kwake Ahmed Ally ambayo kwa hivi sasa yanatupeleka katika mapumziko ya Mshikemshike Viwanjani. Tafadhali usiondoke. Karibu tena, tuendelee na Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo ukiwa nami Moses Mohamed. Baada ya kuiangazia kwa upana sana ligi ya mabingwa barani Afrika, hivi sasa tugeukie NBC Premier League ambapo Kagera Sugar inatarajiwa kuikabili Azam FC katika mchezo wa NBC Premier League utakaochezwa kesho majira ya saa 1 jioni katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera. Vipi maandalizi ya vikosi vyote viwili kuelekea katika mchezo huo mgumu?
Kesho tunacheza mechi na Azam. Azam ukiangalia kwa sasa wamesimama juu ya table. Kwa saizi wana mtiririko mzuri wa matokeo, wamecheza vizuri, mechi tano wamekuwa wakishinda zote. Kwa hiyo ni watu ambao already confidence yao ishaingia, na ukiangalia kweli confidence wanayo. Vile vile wana quality ya wachezaji in terms of bench, pia unaangalia bench yao sawa, iko vizuri. Nafikiri kile kina motivate. Kwa maana hiyo sisi kesho tuna mechi ambayo ni mgumu, tunaelewa. Wenyewe watakuja hapa kwa sababu washapata zile mechi tano ambazo wameshinda, inakuwa ina boost, inawapatia morali, wana confidence ya kutosha. Kwa hiyo sisi tuna changamoto, lakini tuna imani kabisa na sisi ili tuende sambamba na wengine lazima tushinde mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada, tumefanya kazi kwenye mazoezi, sehemu zetu ambazo ni pungufu tumezifanyia kazi. Tuna imani siku ya kesho na sisi tunataka kupata point 3 ili tuweze kwenda na park, tusibaki nyuma kama jinsi mnavyoona kweli hatukupata matokeo kwenye mechi mbili. Kwa hiyo tuna imani siku ya kesho Mungu atatuwezesha, tumejipanga vizuri tuweze kupata matokeo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka jana siku ya mazoezi kila mchezaji alikuwa na morali kwa ajili ya mchezo na kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mchezo. Cha kuahidi tu mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuweza kutusapoti, maana tunahitaji sana sapoti yao ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo cha kuwaomba waje kwa wingi mashabiki zetu, hii ni timu yao, waje waisapoti, na tunaahidi kesho tutaweza kufanya vizuri na tutaweza kupata pointi 3, kwa sababu mechi ya kesho sisi tunahitaji sana ili tuweze kusogea kutoka chini tuweze kusogea juu.
We know that it will be difficult because the level of this championship, sorry, is really high. So each game is difficult. Now it's important to have a good plan for tomorrow, to have a good plan and to have a good mindset, because we will play a team with a lot of quality, physically strong.
Tunajua itakuwa ngumu kwa sababu kiwango cha ligi hii ni kikubwa sana na hivyo mchezo huu ni mgumu sana. Kwa sasa ni kucheza vizuri kesho dhidi ya timu nzuri yenye wachezaji wazuri wenye utimamu mkubwa wa mwili.
So it will be important for us to have a good answer with what will happen on the pitch. It will be really difficult to play against them.
Hata hivyo itakuwa muhimu kwetu kujitolea uwanjani.
That's why it's important to keep our philosophy, to keep our game, because
Ni ngumu kucheza dhidi yao, ni muhimu kubaki kwenye falsafa yetu ya kumiliki mpira.
whoever we are playing, it's important to develop our game.
Tupo kwenye njia nzuri na huu ni mchezo wa mwisho katika mwaka huu.
Now it starts to be better and better.
Ni muhimu kumaliza vizuri mwaka huu.
We are on a good way now. That's the last game of the year, so it's important for us to finish well this year.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kwenye kituo cha mchezo salama. Pili, squad yetu kama squad yetu tupo vizuri sana kwa kipindi hiki ambacho tumeshinda hizo mechi tulizozishinda. Tumekuwa na mindset nzuri kuelekea kwenye kila mchezo, na naamini kwenye kila mchezaji yupo na hali kubwa sana kwenda kupambania kwa mchezo wa kesho. Lakini maandalizi kama maandalizi kwa timu yetu tayari yameshakamilika kwa asilimia kubwa. Tunasubiri tu maandalizi ya mwisho ambayo hayatochukua asilimia kubwa kwenye maandalizi ambayo tulikwisha jiandaa tulivyokuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninaamini tutamalizia maandalizi yetu leo kuelekea kwenye mchezo. Tuachie walimu watakaotuchagulia wachezaji kwenda kutuwakilisha katika mchezo wa kesho.
Maandalizi yanayoyazungumzia mlinzi Lusajo Mwaikenda ni yale ya kikosi cha timu hiyo ya Azam Football Club kufanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Kaitaba kujiandaa kucheza huo mchezo dhidi ya Kagera Sugar hapo kesho. Mwenzetu Benson Eustace alihudhuria mazoezi hayo.
Kikosi cha Azam FC tayari kimewasili mjini Bukoba na tayari kinaendelea kufanya mazoezi katika uwanja huu yakiwa ni maandalizi ya mchezo huo. Mchana hii leo tumezungumza na afisa habari wa kikosi cha Azam FC akieleza mipango yao kuelekea mchezo huo ambao utachezwa hapo kesho.
Tunajua kwamba Kagera wana timu nzuri, tunajua kwamba Kagera Sugar wana mwalimu mzuri, tunajua kwamba wako kwenye uwanja wao wa nyumbani. Good enough ni kwamba ni artificial turf Ni uwanja wa bandia, wa nyasi bandia kama ambao tunao sisi. Kwa hiyo nafikiri itatupa wepesi kwenye kukamilisha azma ambayo tumekuja nayo, lakini haitakuwa kwa wakati mwepesi kama ambavyo watu wengi wanaweza kufikiria, kwa sababu yes, tuna trend ya kushinda mechi nyingi away kwa ufanisi mkubwa kwenye mechi kadhaa zilizopita. Hatujapoteza mchezo wote away msimu huu. Kwa hiyo lazima na wao watakuwa na approach yao ya kuendea hiyo mechi. Kwa hiyo tuna uhakika na kile ambacho tumejiandaa nacho, tuna uhakika kwamba timu yetu ni nzuri na ni imara kiasi hicho. Kwa hiyo tusubiri tu wakati wa mchezo, watu wengi wajitokeze uwanja wa Kaitaba.
Azam FC wanakutana na Kagera Sugar katika uwanja huu wa Kaitaba mjini Bukoba, wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya goli 2 katika uwanja huu wa Kaitaba. Tusubiri dakika 90 za hapo kesho katika uwanja huu. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Mchezo mwingine wa NBC Premier League utachezwa kesho majira ya saa 10 za alasiri katika uwanja wa Nyankumbu mjini Geita, kati ya wenyeji Geita Gold dhidi ya Singida Fountain Gate. Timu zote mbili zimezungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo.
Kwa kweli hali ya timu iko vizuri na maandalizi yako vizuri, na toka tumalize mechi ya Coast ambayo tulipoteza mechi. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika uwanja nyumbani. Kwa hiyo tumechukua mazuri ambayo yale tulimalizia mechi kule, na yale ambayo yalikuwa si mazuri basi tumeingia katika kiwanja cha mazoezi na kuyafanyia kazi yote, na yote tunahitaji kupata pointi tatu muhimu, kwa sababu namba ambayo tuko nayo kwenye ligi sio nzuri. Tupo katika namba ambayo kidogo hairidhishi kimatokeo. Kwa hiyo tunataka tuondoke, ili tuondoke makelama tupate matokeo katika mechi ya kesho.
Na hii imekuwa desturi nzuri sana msimu huu wa 2023-24 Singida tumekuwa tukipata matokeo mazuri sana ugenini. Kwa hiyo tunakuja na confidence hiyo, na insha Allah panapo majaliwa tutapata ushindi na kuondoka na alama zote tatu. Geita ni timu nzuri, ni wapinzani wazuri na ni wagumu sana hasa wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, lakini dhamira yetu ni kupambana na kupata alama tatu. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mwepesi, lakini tunatazamia kufanya vizuri, na kwa maandalizi ambayo yameshafanyika mpaka hivi sasa, hali ya kikosi kwa ujumla iko shwari. Walimu wameridhika na kiwango ambacho wachezaji wameonyesha katika uwanja wa mazoezi. Kazi kubwa iliyobaki ni kwa wachezaji kwenda kutuonesha kile ambacho wamejiandaa nacho na kuwapa furaha mashabiki wetu wa Singida.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, morali iko juu, tunashukuru Mungu, mazoezi yameenda vizuri, nadhani hakuna majeruhi yoyote. Tumejiandaa vizuri na tupo tayari kupata pointi tatu muhimu. Na mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tupo ugenini, tunaheshimu Geita na timu nzuri, lakini sisi tumekuja hapa kupambana ili kuweza kupata matokeo na naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu tutapata matokeo. Nadhani hali ya hewa tumepata muda wa kufanya mazoezi jana na leo pia, mpaka kesho nadhani hali itakuwa sawa na tutaweza kumudu mchezo.
Kutoka katika NBC Premier League hivi sasa tuangazie ligi ya wanawake ambako timu ya Bunda Queens imekubali kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara JKT Queens katika mchezo uliochezwa leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume kule mjini Musoma. Taarifa zaidi na mwenzetu Augustine Mgendi.
Timu ya Bunda Queens kutoka hapa mkoani Mara inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara kwa mara ya kwanza, ambapo leo imeshindwa kuutumia vyema uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma baada ya kukubali kichapo kutoka kwa mabingwa watetezi JKT Tanzania.
Tumekutana na timu ambayo ina uzoefu na wachezaji wake wana uzoefu sana, wamecheza mashindano ya kimataifa, lakini yote haijatukatisha tamaa, tutarudi kwa nguvu.
Nini unafikiri kilikuwa tatizo kwa timu yako?
Nadhani ni psychologically hawakuwa vizuri, kwa sababu kabla ya game kuna namna, kuna wachezaji wetu wametoka kwa sababu kwa taratibu za usajili zilikuwa hazijakamilika. Hiyo ndio imepelekea tukafunga magoli haraka haraka na tukashindwa kurudi mchezoni.
Tumepata matokeo ya goli 4 mechi yetu ya kwanza ya ligi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio rahisi, ligi itakuwa ngumu kwa maana kila mtu amejiandaa. Tazama Bunda walivyo, wametoka kwenye ligi ndogo wamekuja kwenye ligi kuu, lakini wanapambana kuhakikisha wanaonesha kile walichokuwa nacho. Kwa hiyo naamini inapokuwa hivi na mwendelezo wa ligi hii, basi naamini ligi itakuwa nzuri na yenye ushindani.
Na hii ni kuonesha kwamba tuna uhitaji ubingwa wa mashindano haya Ligi Kuu Wanawake Tanzania Bara. Tunahitaji tutetee vyema, tuiwakilishe nchi kwa mara nyingine katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA.
Lakini tuvuke hapo tuelekee katika yale mashindano makubwa kabisa Afrika ambayo msimu huu tulishiriki lakini hatukufanya vizuri sana.
Mchezo wa pili wa Bunda Queens utakuwa ni Desemba 27 katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume dhidi ya timu ya Alliance, ambapo timu ya Bunda Queens itakuwa inaendelea kujiuliza katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Kufuatia maboresho makubwa ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi yanayoendelea kufanyika kukamilisha maagizo ya bodi ya ligi ya Tanzania iliyotoa wakati ikifungia uwanja huo, baadhi ya mashabiki wa timu ya Tabora United na mashabiki wa Young Sports Club wameiangukia TFF wakiomba mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga uliopangwa kuchezwa Dodoma urejeshwe Tabora. Taarifa zaidi na mwenzetu Juma Kapipi.
Tupo hatua ya mwisho ya maandalizi ya uwanja kwa maelekezo tulikuwa tumepewa. Nafikiri washabiki na watazamaji wa aina mbalimbali tunawakaribisha. Shauku yao itakuwa ni nzuri na mafanikio yatakuwa ni makubwa kwao, na hakika uwanja umekaa vizuri. Nawakaribisha, karibuni wote.
Ikumbuke wazi kwamba mechi kubwa iliyoko mbele hapo ilikuwa ni ile ya Dar Young African dhidi ya Tabora United ambayo pengine ingepigwa katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Nimezungumza na mashabiki wa Tabora United pamoja na Dar Young African, wana maoni gani juu ya kuona namna gani bodi ya ligi inaufungulia uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi mara baada ya kukamilika?
Tuko bega kwa bega kwa timu yetu kuhakikisha uwanja wetu unafunguliwa na unacheza mechi zote hapa za nyumbani. Sisi hatuwezi kunyanyua mguu kwenda Dodoma tukawe kama wageni, hatuwezi, na tuna uwanja wetu.
Kama sisi washabiki, TFF wajaribu kutuangalia sisi, tunaomba kabisa Yanga na Simba waje wachezee hapa, hizo mechi zingine wakitufungia sawa.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo ulikuwa nami Moses Mohamed. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Alamsik.